Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, nimeona nikuletee somo hili ili upate faida insha Allah. Na Mwenyezi Mungu akikujalia kupata klipu hii, basi hakikisha una share kwa mwenzako ili na yeye apate faida kubwa kama hizi ambazo nazielezea. Lakini pia kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp. Lakini pia ukihitaji dua mbalimbali, ukihitaji visomo mbalimbali pia tunafanya hapa ofisini kwangu. Lakini pia ukihitaji dawa za maradhi yoyote, pia dawa hizo tunazo hapa ofisini kwangu. Nitumie SMS au nipigie kwa namba zangu hizo za WhatsApp. Allah atakufanyia pesa inshallah. Leo tutaingia kwenye Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Sura hii ina maajabu makubwa sana na ina mambo mazito sana kwa mtu ambaye ataipata ibra na atakuwa ni muelewa sana. Kwa inshallah, sikiliza maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul A'la. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-ma'a. Hii sura isikilize maajabu yake. Anasema qira'atuha tuzilul bawasir. Jambo la kwanza anasema ukiisoma sura hii mara kwa mara basi inaondosha maradhi ya bawasili. Yaani kwamba chukua maji ya aina yote, iwe ni maji ya mfereji, yani maji ya bomba au maji ya mvua, chukua maji yote ambayo yako safi, kisha maji yale yasomee sabbihisma rabbikal a'la mara 7. Sawa. Kisha maji yale utakuwa unakunywa asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja kwa muda wa siku 7. Anasema tuzilul bawasiri. Faida ya kwanza, utapona maradhi yako ya bawasiri. Lakini akasema faida ya pili, waman katabaha yaumal jumaa, mtu yeyote atakaiandika sura hii kwenye karatasi siku ya Ijumaa, waallakaha alaihi, kisha mtu yule karatasi ile akajifunga nayo au akakaa nayo katika mfuko wake, basi waqa min jamii al-afati, mtu huyo ataepukana na maafa yote katika ulimwengu. Ikifika siku ya Ijumaa, ukichukua karatasi na ukachukua na zafarani, kisha ukaiandika kwenye sura hii kwenye karatasi kwa kutumia zafarani, ukaandika sabbihisma rabbikal a'la mpaka mwisho. Kisha karatasi ile ukakaa nayo wewe nyumbani kwako au ukakaa nayo katika mfuko wako, anasema utaepushwa na maafa yote katika ulimwengu. Hakuna balaa litakalokupata katika ulimwengu. Ndio maana akasema waman katabaha yaumal jumaa, mtu yoyote atakaiandika sura hii siku ya Ijumaa, ukaandika sura hii wakati wote, kisha waallakaha alaihi, kisha akakaa nayo karatasi ile, basi waqa min jamii al-afati, mtu huyo ataepushwa na maafa yote katika ulimwengu. Hii ni faida ya pili ambayo inapatikana katika Suratul A'la. Lakini faida ya tatu akasema waman katabaha ala jambi imra'atin hamil, sura hii ukaiandika kwenye ubavu wa mama mjamzito, yani mama mjamzito akaandikwa sura hii sabbihisma kwenye mbavu zake kwa nje, sawa, ukaandika sura hii tena fi awwali shahrin, ule mwezi wake wa mwanzo tangu apate ujauzito. Yani kama wewe mama mjamzito, mwezi wa mwanzo kupata ujauzito ule, mimba yako ndo kwanza changa, ina mwezi mmoja, ule mwezi wa kwanza ule ukaandika sabbihisma rabbikal a'la kwenye ubavu wako wa kulia, sawa. Anasema atati biwaladin safin, mtu huyo mwanamke huyo atapata mtoto aliyekuwa msafi kabisa, mtoto atakuwa na imani kabisa.
Lakini pia adhahnun, atapata mtoto mwenye akili nyingi. Kwa ukifika mwezi wako wa kwanza tangu ubebe ujauzito, mimba changa, ukiandika sabbihisma rabbikal a'la kwenye ubavu wako wa kulia, basi utapata mtoto ambaye ni safi, yani mtoto ambaye hatakuwa na mambo mengi ya kihuni, lakini pia utapata mtoto mwenye akili sana, atakuja kukusaidia we mama na baba katika maisha yako. Kwa haya ndio maajabu manne sawa au matatu ambayo utakayoyapata katika Suratul A'la, sabbihisma rabbikal a'la. Inshallah khairi, muombe Allah sana kupitia sura hizi na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa hizi ambao kila ambao nazipost katika YouTube channel yangu. Lakini pia ukipata video hii share kwa watu, share kwenye magrupu ili na wao wapate faida kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.